Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ma'ashara al-ikhwa, ayuha al-ikhwatu al-fudala wa akhawat al-fudalayat, uhayikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na halaka zetu za kuzungumzia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukizungumzia vita vya Badri, ikiwa hii ni halaka ya pili. Walakin qabla an adliya dalwi fi hadhihi alghazwa alazima alsharifa, awaddu an ulqiya ad-daw hawla hayati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam allati ashaha fi Makkah al-mukarramati. Lakini kabla sijatumbukiza kidoo changu kuzungumzia vita vya Badri, ningependa kwanza nitoe mwangaza kidogo tu kuzungumzia kwa ufupi mno katika kikao hichi au katika halaka hii kuzungumzia maisha ya Bwana Mtume aliyoishi katika mji wa Makkatu al-Mukarrama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka katika mwaka wa 570 miladia. Sasa hivi ni mwaka wa 2020. Bwana Mtume kazaliwa katika mwaka wa 571 au katika riwaya 570, sambamba na mwaka wa 53 kabla ya hijra. Kabla ya hijra. Na Bwana Mtume amezaliwa katika mwaka wa tembo, mwaka ambao limetokea tukio la tembo. Lakini hapa ningependa kutoa tambihi moja kwamba tukisema Bwana Mtume kazaliwa katika mwaka wa tembo, watu wengi hufikiria kwamba amezaliwa katika ile siku ambayo limetokea lile tukio, lakini sio kweli. Bwana Mtume kazaliwa katika mwaka ule ambao limetokea tukio, lakini baada ya masiku 50 kupita, wengine wakasema masiku 40 kupita, ndiyo akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib. Nasaba yake Bwana Mtume imegawika sehemu tatu, kuanzia Muhammadi mpaka Adnan ni sehemu ya kwanza, na kuanzia Adnan mpaka kwa Ismail ni sehemu ya pili, na kuanzia Ibrahim, Ismail mpaka Adam ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza hii wanazuoni wote wamekubaliana kwamba ni thabitun, imethibiti na wala haina shaka. Ama sehemu ya pili ni mukhtalafun fiha, wanazuoni wametofautiana katika nasaba yake. Ama sehemu ya tatu wamekubaliana wanazuoni wengi, wakaipinga wachache katika wanazuoni ma ikhtilafi al-alfadh, lakini pamoja na kukhitalafiana yale maneno yake. Kwa hiyo hiyo ndo nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi. Bwana Mtume amezaliwa katika mji wa Makka na baba yake amekufa ikiwa Bwana Mtume yuko katika tumbo la mama yake, yani bado hajazaliwa. Akafa mama yake akiwa Bwana Mtume ana umri wa miaka 6. Akalelewa na babu yake Abdul Muttalib kwa muda wa miaka 2, na alipokufa Abdul Muttalib akalelewa na ammi yake Abu Talib, na akalelewa kwa muda kipindi kirefu mpaka Bwana Mtume akapewa utume, na akaja akafariki Abu Talib mwisho mwisho wa Bwana Mtume kufanya hijra kuelekea Madina, kabla kufanya hijra. Na ulipofika katika mwaka wa 12 au katika mwaka wa 9 katika riwaya nyingine, Bwana Mtume aliondoka kwa ajili ya kwenda Sham kibiashara pamoja na babu yake, na hiyo ni safari yake ya kwanza Bwana Mtume kwenda Sham. Lakini akawa asifike katika mji ule wa Sham kwa sababu alipofika katika maeneo yanayoitwa Busra alionana na padri mmoja anaitwa Buhaira. Buhaira yule alivyomuona Mtume, alikuwa ni Myahudi au Mnaswara, akamtambua kwamba huyu mtoto atakuja kuwa ni mtume baadaye. Kwa hiyo alichomwambia ami yake Mtume kwamba huyu kijana usende naye huko na kutaka kwenda, rudi Makka, kwa sababu huko kuna Mayahudi watakuja kumtambua kama mimi nilivyomtambua, watakuja kumuua. Kwa hiyo Bwana Mtume akarudi na ami yake katika safari ile. Ilikuwa ni katika mwaka wa 12 wa umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika umri wa miaka 15 Bwana Mtume, lilitokea tukio kubwa katika historia linaloitwa Halful Fudhul na Harbul Fijar, vita vinavyoitwa Harbul Fijar baina ya makabila mawili. Bwana Mtume alipofika katika umri wa miaka 25 alienda tena Sham, safari yake ya pili, kwa ajili ya kufanya biashara ya Bibi Khadija pamoja na kijana wake Maisara. Na mwaka huo huo ndio Bwana Mtume alimuoa Bibi Khadija.
Katika mwaka wakati Bwana Mtume ana umri wa miaka 25 na Bibi Khadija akiwa ana umri wa miaka 40, wamepishana na Mtume kwa miaka 15 baina ya mke na mume. Na katika mwaka wa 35 Makuraishi walijengea upya tena, walijenga tena upya Alkaba wakati Bwana Mtume akiwa ana umri wa miaka 35. Na baada ya miaka 5 hapo Bwana Mtume akiwa ana umri wa miaka 40, ndiyo limetokea tukio kubwa katika historia ya Kiislamu, Bwana Mtume kupewa utume katika jabali la Hira. Hapo akaanza kuwalingania watu wake kwa siri kwa muda wa miaka 3, anawalingania watu wake katika hali ya kujificha. Wakaitikia mwanzo mwanzo wa dawa yake watu wasiopungua 40 wa ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali mbali na makabila mbalimbali katika Uislamu, na pia vile vile ikawa walioamini katika hao, wanasema wanazuoni wa historia katika wanawake mtu wa kwanza kumwamini Bibi Khadija, na katika wanaume ni Abu Bakar, na katika watoto ni Aliyu, na katika watumwa ni Zaidi bin Haritha. Ekesha Bwana Mtume akaambiwa alinganie kwa wazi kabisa, akaanza kudhihirisha dawa yake. Baada ya kudhihirisha sasa, pale ndo maudhi akaanza kuwapata maswahaba pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Bwana Mtume akawaamrisha maswahaba zake waende Habasha, Ethiopia, kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni mwaka wa tano kabla baada ya Bwana Mtume kupewa utume, katika mwaka wa tano, na mwaka huo huo kaslimu Umar ibn al-Khattab, na mwaka huo akaslimu Hamza ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hijra hii ya kwanza walihama wanaume 11 na wanawake watano, lakini hawakukaa muda mrefu kule Habasha, walikaa kwa muda wa miezi 3, kisha wakarudi, kisha baadaye wakaenda tena Ethiopia katika mwaka wa saba miladia, mwaka wa saba kabla nubuwa, baada nubuwa, mwaka wa saba tokea Bwana Mtume kupewa utume. Katika mwaka wa saba wakafanya hijra wanaume 83 na wanawake 11. Halafu baadaye wakakaa huku kwa muda mrefu mpaka wengine wakarudi katika mwaka wa saba hijiria kama na kina Jaafar. Kesha baadaye hapo kidogo katika mwaka wa 10 au 11 katika kauli ikhtilaf akafa Abu Talib ammi yake Mtume, halafu akafa Bibi Khadija, ikawa ni mwaka wa huzuni. Ndio Makuraish, maudhi ya Makuraishi yakazidi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamua kwenda Taif. Taif kule wakampiga vile vile Bwana Mtume, Mtume akarudi Taif, akapelekwa safari yake ya Isra na Miraji. Baada ya kurudi akaamua kuwaacha watu wake wa Makka na kuukimbia mji wake anaupenda Mtume, akaelekea katika mji wa Madinatul Munawwara. Sasa huko Madina nini Bwana Mtume alikikuta? Insha Allah tukutane tena katika halaka ya tatu ya Ghazwat Badri, tuelewe nini kakikuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.